Mambo vipi? Ni Jumatatu siku ya 10 ya mwezi Julai mwaka 2023, siku ambayo Chelsea baada ya ngoja ngoja hatimaye imezindua jezi mpya ambayo itatumika sasa kwa mechi za nyumbani Stamford Bridge kwa msimu unaokuja mwaka 2023 2024. Ni uzi ambao kulingana na timu hiyo unaleta kumbukumbu za miaka 90 kulingana na historia ya mataji na matokeo mazuri kwa klabu ya Chelsea, lakini ni uzi ambao umezinduliwa bila mdhamini kwa mara ya kwanza katika historia. Mojawapo ya timu sita bora nchini Uingereza imezindua jezi bila mdhamini. Hii ni kulingana na hali ya hatihati iliyopo. Kumbuka mdhamini ambaye alikuwa kampuni ya simu ya 3, mkataba wake ulikwisha tarehe 30 mwezi Juni. Kwa hiyo mazungumzo bado yanaendelea ili kutafuta mdhamini mpya na atazinduliwa. Kwa hiyo jezi haitaruhusiwa hivi sasa kuingia katika soko mpaka watakapopata mdhamini rasmi. Vile vile Chelsea imepewa nafasi ya kumpata mshambuliaji wa Serbia ambaye ni Dusan Vlahovic, umri wa miaka 23, kisha badala yake wamwachilie Romelu Lukaku ajiunge na vigogo Italia Juventus na waongeze hela Chelsea pauni milioni 21.4. Kumbuka Vlahovic alisajiliwa msimu mmoja uliopita kutoka Fiorentina baada ya kushamiri sana, lakini hajakuwa na matokeo mazuri. Mechi 27 alicheza Serie A msimu uliopita, mabao 10 pekee alifunga. Romelu Lukaku vile vile kuna nafasi ya kujiunga na Inter na yuko tayari kupunguziwa mshahara pauni milioni 1 kila mwaka ili kujiunga na vigogo hao Inter, timu ambayo alicheza kwa mkopo msimu uliopita. Mshambuliaji wa Argentina ambaye ni Paulo Dybala amesema kwamba hana nia ya kuondoka klabu ya AS Roma aliyojiunga nayo msimu uliopita na kusaidia sana katika safu ya mashambulizi. Alipatana na mlinzi wa Chelsea na Brazil Thiago Silva walipokuwa wamehudhuria mashindano ya mbio za langalanga ya British Grand Prix na alimuuliza, lakini hakutoa jawabu mwafaka. Hivi sasa amethibitisha rasmi kwamba nia yake ni kusalia na klabu ya AS Roma nchini Italia. Mchezaji wa zamani wa timu ya taifa Marekani Landon Donovan amekashifu hatua ya Christian Pulisic kuamua kujiunga na AC Milan nchini Italia. Anasema badala yake afadhali angerejea nyumbani MLS nchini Marekani, hasa kucheza na Lionel Messi na pia kubwa zaidi kwa maandalizi ya kombe la dunia. Kumbuka Marekani ni mojawapo ya timu ambazo ama mataifa ambayo yatakuwa yanaandaa kombe la dunia mwaka 2026. Kwa hiyo kulingana naye ingekuwa ni nafasi nzuri sana kurejesha fomu yake na pia kurejea nyumbani, hasa kwa maandalizi ya kuisaidia timu ya Marekani katika azimio lao la kushamiri katika kombe la dunia makala yajayo. Inaaminika kwamba mlinzi wa Uholanzi Jurrien Timber pamoja na kiungo wa Uingereza Declan Rice wameishakamilisha vipimo katika uwanja wa London Colney na watatambulishwa wiki hii kwa wachezaji wapya wa wanabunduki kwa maandalizi ya msimu unaokuja. Lakini kumbuka Jurrien Timber inasemekana amerejea kwao Uholanzi kukamilisha shughuli kadhaa kabla ya kurejea rasmi Arsenal. Vile vile Declan Rice inasemekana ameonekana miongoni mwa wachezaji wa Arsenal ambao wamesafiri hivi sasa kuelekea Ujerumani kwa maandalizi ya msimu mpya, yani pre-season. Kumbuka Arsenal iko Ujerumani na itakuwa inachuana na Nuremberg siku ya Alhamisi, kisha baada ya hapo itaenda Marekani itacheza dhidi ya Manchester United, kisha Barcelona, alafu itarejea Uingereza kuchuana na Monaco kabla ya ligi kuu rasmi kung'oa nanga nchini Uingereza. Itakuwa tarehe 12 mwezi Agosti mwaka 2023. Endapo vigogo wa Ufaransa PSG watafanikiwa kumuuza mshambuliaji wa Ufaransa Kylian Mbappe, basi wanapanga kuziba pengo litakaloachwa na Mbappe na mshambuliaji wa Super Eagles Victor Osimhen kutoka Napoli. Kumbuka alikuwa moto wa kutia mbali msimu uliopita, alicheka nao mara 26 na kuponyoka na kiatu cha dhahabu. Anawindwa na timu tofauti nchini Uingereza na katika soka barani Ulaya, timu kubwa kubwa, lakini Napoli wamesema wanataka pauni milioni 150, hela ambazo huenda ndizo PSG wakamuuza Kylian Mbappe. Kiungo wa Brazil Fred hivi sasa amebadilisha wakala, kumaanisha kwamba atakuwa anawakilishwa na wakala ambaye anamwakilisha Gabriel Jesus, mshambuliaji wa klabu ya Arsenal. Hii inaonekana kwamba tayari ameshaanza mikakati ya kuondoka timu hiyo. Fulham ni miongoni mwa timu ambazo zinamuinda. Mchezaji mwingine wa Old Trafford ambaye huenda akaondoka ni Scott McTominay ambaye ni kiungo wa timu ya taifa ya Uskoti. Anawindwa na kocha wa zamani wa Red Devils ambaye ni Jose Mourinho ajiunge na klabu ya AS Roma. Vile vile AS Roma pia inapanga kumsajili kiungo wa Austria ambaye ni Marcel Sabitzer. Msimu uliopita alichezea Manchester United kwa mkopo kutoka klabu ya Bayern Munich. Manchester United vile vile huenda ikamwachilia winga wa timu ya taifa Ivory Coast Amad Diallo aondoke timu hiyo kwa mkopo msimu unaokuja. Msimu uliopita alichezea klabu ya Sunderland kwa mkopo na alishamiri sana miongoni mwa wachezaji bora katika ligi ya daraja la pili nchini Uingereza. Anahitajika hivi sasa na klabu ya Atalanta, ndiko alikotoka, alisajiliwa na Red Devils kwa pauni milioni 18. Kwa hiyo huenda akaachiliwa ajiunge na Atalanta na pia huenda ikalainisha safari ya mshambuliaji wa Denmark Rasmus Hojlund kujiunga na Manchester United.
Red Devils vile vile wanapanga kumsajili mlinzi wa Ufaransa anayechezea klabu ya AS Monaco ambaye ni Axel Disasi, umri wa miaka 25. Alikuwa kisiki msimu uliopita, alicheza mechi zote 38 katika ligi kuu ya soka nchini Ufaransa. Hawako peke yao, bali pia Magpies, yani Newcastle, ni miongoni mwa timu ambazo zinamwinda na huenda wakamsajili. United wanaweza mwachilia Harry Maguire aondoke ili wapate nafasi ya kumleta Axel Disasi. Tukizungumzia Newcastle United ni kwamba hivi sasa wanakaribia kukamilisha usajili wa Harvey Barnes ambaye ni winga wa timu ya Uingereza kutoka klabu ya Leicester City ambayo ilishushwa daraja msimu uliopita. Hiyo jana vigogo Ujerumani Bayern Munich walituma ombi la pili, inasemekana pauni milioni 70 katika lengo la kumsajili mshambuliaji wa Uingereza Harry Kane kutoka Spurs, lakini inaaminika kwamba Spurs wanadinda kukubali ombi hilo ambalo litakuwa ni la pili kukataliwa na timu hiyo ya Uingereza. Wao wanasema kwamba wako tayari endapo watapokea pauni milioni 100 au hata zaidi kumwachilia Harry Kane. Vile vile klabu ya Wolfsburg nchini Ujerumani imesema inataka pauni milioni 40 ili kumwachilia mlinzi wa Holanzi Micky van der Ven, amekuwa akiwindwa na klabu ya Tottenham Hotspur. Everton imekuwa na tatizo la kusajili wachezaji kutokana na uhaba wa hela na hivi sasa wanataka kumsajili aliyekuwa mchezaji wa Manchester United Ashley Young ambaye msimu uliopita alichezea Aston Villa lakini mkataba wake ukakamilika. Young ana umri wa miaka 38 na huenda wakampata bila malipo, maanake hivi sasa hana timu ambayo anaiwakilisha. Aston Villa vile vile inataka kumsajili winga Moussa Diaby kutoka Bayer Leverkusen nchini Ujerumani na Bayer Leverkusen wanataka zaidi ya pauni milioni 50 ili kumwachilia. Na hatimaye wiki moja tu baada ya kuteuliwa kocha mpya wa klabu ya Al Ettifaq nchini Saudia, aliyekuwa nahodha wa Liverpool Steven Gerrard anapanga kumsajili winga wa Ivory Coast ambaye ni Wilfried Zaha kutoka klabu ya Crystal Palace. Zaha mwenye umri wa miaka 30, mkataba wake ulikamilika na timu hiyo ya London nchini Uingereza na huenda akaondoka kubadili hewa.